Taarifa kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba wanajeshi wa Ujerumani wameondoka mjini Niger kuashiria mwisho wa operation ya Sahel. Ujerumani imeondoa wanajeshi wake wa mwisho waliosalia katika eneo ambalo linasimamiwa na Niger, hatua ambayo inaoshiriki mwisho wa operation zake huko Sahel. Kuondoka kwao kumekamilika siku ya Ijumaa na kutangazwa na maafisa waandamizi wa jeshi la Ujerumani la Niger. Wanajeshi 60 wa Ujerumani na tani 146 za vifaa vilivyosafirishwa na ndege tano za mizigo zilitua Ujerumani siku ya Ijumaa usiku. Mnamo mwezi Mei, Niger ilikubali kuruhusu wanajeshi wa Ujerumani kuendelea na kuendesha shughuli zao katika kambi yao ya wanaanga huko Niamey hadi Agosti 31. Mazungumzo yaligonga mwamba kati ya pande zote mbili baada ya Niger kushindwa kuhakikisha kwamba majeshi ya Ujerumani nchini humo yangenufaika na kinga dhidi ya kufunguliwa mashtaka. Kujiondoa kwao hakuashirii mwisho wa ushirikiano wa kijeshi kati ya Niger pamoja na Ujerumani. Maafisa kutoka katika nchi zote mbili wamesema katika taarifa pamoja iliyosomwa, wakionyesha kujitolea kwao kudumisha mahusiano pamoja na jeshi. Hata hivyo, kauli hiyo ni tofauti kabisa na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani ambaye amesema mwezi Julai kuwa hawawezi tena kushirikiana na Niger kwa sababu ya kukosekana kwa uaminifu. Ujerumani ilianza operesheni katika kambi yake ya wanajeshi wa anga huko Niamey mwaka wa 2016 na ilikuwa na wanajeshi takriban 3200. Berlin pia ilichangia katika vita dhidi ya waasi katika nchi ya jirani ya Mali kama sehemu ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani ambao ililazimika kutamatisha shughuli zake mwaka jana.